Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Mnyama kafa nyumbani na furaha sio kifani, yani na furaha vibaya. Yani na furaha vibaya.
Alikupa mbeleko lakini huyu.
Hajanipa mbeleko wala mbeleko yake mimi siitaki. Kama kuonyesha kwamba siitaki mbeleko yake, na ndio maana mpaka leo naongoza ligi. Niko nafasi ya kwanza, yeye yuko nafasi ya 8 ya 10 huko. Kwa hiyo mimi nataka kwenda klabu bingwa msimu ujao kwa mimi, kwa mabavu yangu mimi mwenyewe. Na ndio maana sina wasiwasi, nimefurahi leo alivyotolewa. Halafu vile vile kuna yule msemaji wao tulimsikia juzi wa Makolo anasema leo akifungwa apigwe mawe mpaka kufa. Kwa hiyo sisi tunamtafuta kama mashabiki wa Yanga, adhabu yake iko pale. Vinginevyo atoe kafara ya kufuta kauli yake.
Lakini kuna ubinadamu, si unajua hii ni michezo tu.
Ni michezo, yeye kama anajua michezo ina maana kaingia nyanja sio stahili. Yeye mambo yake ni udaku kule. Sasa huku kwenye michezo sisi hatunaga maneno ya namna hiyo. Maneno yake ya kwenye udaku anatuletea sisi huku watu wa mchezo. Sisi hatuna hivyo. Yeye anaongeaje mambo ya namna hiyo kwamba atavua nguo mara apigwe mawe mpaka kufa? Sisi tunatekeleza tu kile alichotaka mwenyewe. Wala hatuna utani.
Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya nchi.
Mafanikio ya nchi, hatutaki mafanikio ya nchi yapitie Simba, kwa sababu inapofikaga Simba wamepata mafanikio, hawaangalii nchi, wanajiangalia wenyewe na kuanza kutuponda sisi. Kwa hiyo hatutaki mafanikio ya Simba yapitie mafanikio ya nchi yapitie kwa Simba. Mafanikio ya nchi tutayaleta sisi wananchi. Sio Makolo.
Ilikuwa inawauma nyinyi kutolewa mapema afu Simba aendelee?
Ilikuwa inatuuma ndio. Na ndio maana leo alivyotoka tunafurahi. Tunafurahi. Yaani leo maiti imemng'ang'ania shehe katika uwanja wa nyumbani. Wanasemaga hapo kwa Mkapa atoki mtu. Sasa amefundishwa mchezo na Waswana kwamba hapa anatoka na hakuna kitu, na tunamkaribisha katika ligi. Aje katika ligi, yuko nafasi ya 8 na tutamuonyesha kile kilichomtoa kanga manyoya.
Baba, mama wote chali.
Lakini ni kama Simba wanahamia katika upande wa shirikisho hivi.
Kwa hiyo tubaki na Shirikisho ndugu yangu ni kombe. Hiyo ndugu yangu hayo feli. Hiyo sio kombe ndugu yangu.
Nadhani Simba leo alifeli wapi?
Leo ni kiungo kidogo haikuwa vizuri, na vile vile mwalimu zile hesabu za fast kidogo zimeharibu sana.
Sasa Mwijaku alizungumza moja ya presi zake kwamba kama Simba atapoteza leo akikuta upote apigwe mawe ama atatembea uchi vile vile. Unadhani kauli hii ilikuwa ni nzuri na matokeo ni kama hivi? Wewe kama shabiki wa Yanga.
Mwijaku sio msemaji, ni mlopokaji.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Mimi ambaye naweza kumwambia kwamba arekebishe maneno yake na vile vile amekosewa na Simba. Kama ni mara ya kwanza leo anamaanisha kwamba ndugu yangu Simba itashinda, na wakati yeye anacheza nje ya uwanja bado anakosea adabu. Bado anakosea.
Neno moja bwana mtazamaji, kama mnavyoona Simba ndo wanaondoka kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki ni wengi sana ambao wanaonekana hapa, mashabiki wa Simba. Furaha imeondoka ghafla, yani furaha ya mashabiki wa Simba haipo tena kwa sababu wameshinda kutamba nyumbani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimepelekea mashabiki wa Simba kukosa furaha kwa siku hii ya leo. Unayemwona mbele yako ni shabiki wa Yanga, naye amefika hapa uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa Simba na Galaxy ambao wamechuana hapa kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Bado tunazungumza na mashabiki wa Simba ambao wako katika eneo hili la kwenye dimba la Mkapa. Mashabiki ni wengi sana, furaha imetoweka ghafla. Tuendelee kuzungumza na mashabiki. Oh, mambo vipi?
Hebu rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule Konde yule ni ticha wa kutisha.
Aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba, aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama, umenielewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.